Kwenye chaneli yetu ya Hudi TV, na ni kama mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Hudi TV na kusii kubonyeza hicho kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza hicho kikengele, basi uwe wa kwanza kupata notification zinazokufikia muda wote popote pale ulipo. Mkuu wa gereza la Ukonga, kamishna msaidizi Steven Mwasaibila amesema maisha ya mwanamuziki Nguza Viking na mwanaye Papii Kocha gerezani hayakuwa na vikwazo katika utendaji wa jeshi hilo. Amesema mwanamuziki huyo maarufu kama Babu Seya alikuwa mtu wa watu na wakati fulani alishirikiana na wenzake kutoa burudani ya muziki akishirikiana na wenzake, yani gerezani kwa ujumla. Lakini pia Nguza alikuwa nyampala mkuu wa Bushi na mwanaye alikuwa kiongozi wa mpira wa miguu gereza na hakuwa na tatizo gerezani, ndio maana wameonekana wenyewe wanaweza kuachiliwa huru wakaungana na wenzao kuwa raia mwema. Kasa kitu ambacho ulikuwa ukijui, kumbe Nguza alikuwa nyampala mkuu katika gereza kuko ndani ya Bushi. Lakini pia mwanaye Papii Kocha alikuwa ni kiongozi wa mpira wa magereza hapo gerezani. So hiyo ni maisha ya halisi ambayo mkuu wa gereza la Ukonga kamishna msaidizi Steven Mwasaibila ameyasema hayo baada ya jana Mheshimiwa Rais Magufuli kuweza kuwaachia wakawa huru. Tunakumbuka tu Papii Kocha na Nguza walifungwa kifungo cha maisha takribani zaidi ya miaka 30 sasa wamekaa ndani, ni muda mrefu sana wamekaa kiukweli. So tunafurahi na kila mtu anafurahi kuweza kuona wamekuja uraiani. Kamaini mnarudi katika wakati sahihi, burudani tutazipata kama kawaida, na kusihi kusubscribe wewe channel yetu ya Hudi TV, uwe karibu nasi siku zote kupata info zaidi za kufikia muda wote popote pale ulipo.